Kenyatta, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati mwenyewe, mtetezi ya walala oi, mtetezi wa nyonge. Number one, nataka kusema hivi mambo ya financial bill ya kwamba mahali imefika na jinsi mambo ilivyo, tafadhali tafuta mbunge wako, yule mbunge uliompigia kura. Mimi niko na wabunge wawili, niko na Mejja Donk Embakasi Central Constituency na niko na Mheshimiwa Honorable Junet Mohamed Suna East Constituency. Sasa mambo langu, kwa sababu Junet hajawahi onekana pale, na anaenda tu kwa mambo ya kufanya sarakasi na vipindi. Kama juzi badala wajadili mambo ya bajeti, wanajadili Gachagua, baga ya Gachagua. Inamaanisha ni mbunge huyu hana haja na mimi, hana haja na wapiga kura waliompigia kura. So imefika mimi kama mpiga kura nataka kuambia wabunge, aidha mtakuwa mmeongwa ama hamujaongwa, mudhubutu kupitisha financial bill, mudhubutu tu, mudhubutu ya kwamba sasa mmeongwa, ya kwamba muongezewe mambo ya CDF kule ndani, ya kwamba mtakuwa mnapata CDF 210 220 per year. My friend, hiyo sio business yangu. Mimi nataka kuona mkate kama imeteremshwa chini 500 grams na inauzwa 45 shillings.
You are wise.
Nataka kuona kama sukari 1 kg inauzwa 100 shillings per kg.
You are wise.
Nataka kuona mambo ya maziwa 500 ml kama inauzwa 45 shillings. Hizo ndio vitu nataka kuona.
Unga 2 kg
Tunataka kuona unga 2 kg ambayo Ruto mwenyewe alituahidi ya kwamba atateremsha iuzwe 90 bob ama 80 shillings.
90 bob.
Hapo ndio nataka kuona mambo ya kutudanganya na vitu yenye ziko. Mambo ya serikali ya Kenya Kwanza bila kufichana, wabunge wote ni cartel. Aidha wewe ni wa ODM, nataka kuambia wazi, aidha ni wa Wiper cartel, wa UDA cartel, wote wafanana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hawa wabunge wametegewa na William Ruto, wakaongezewa mambo ya CDF, yale constituency imefika 220. Hawa wabunge wataona CDF kwa sababu gani? Hiyo CDF ndio wanaiba. Siwezi sema kwamba hapo, siwezi apologize. Kuna wabunge wawili ndio waibi CDF, Samuel Atandi na Ndindi Nyoro. Ya kwamba Samuel Atandi kila mtoto ama mzazi pata mzazi anapeleka 2000 Alego Usonga constituency Samuel Atandi. Ukienda Kiharu constituency Mheshimiwa Ndindi Nyoro kila mzazi anapeleka shilingi 1000 per term, anamaanisha anatumia CDF vizuri. Hao ndio wabunge wawili wanatumia CDF wote, kuanzia Junet. Kwanza Junet ndio mbaya, hata shule hajawahi jenga tangu akuwe mbunge wa Suna East, hajawahi fanya chochote. So tunataka kusema hivi, wote walio ndani mambo ya financial bill, wabunge msidhubutu ya kwamba mmeongwa na CDF, hii hatutakubali. Angusheni mambo ya financial bill chini. Mambo ya hii kukuja kugaweka gharama kwa mpiga kura tumekataa. Tunataka kuona ya kwamba mambo ya financial bill yaangushwe chini. Kama kuna sehemu ambayo ni mzuri, tuambie ni sehemu gani, kwa sababu mimi mwenyewe sijaona kama nini pesa ya elimu hajawahi letwa tangu serikali ya William Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, akuwe kwa serikali lake. Hiyo pesa yote ya elimu hatujawahi letwa kwa shule, walimu hawajawahi ajiriwa. So tunashindwa hizi hela mingi ambayo tunaongezewa kila kuchao inaenda kufanya nini? Lazima serikali hii, nawaambia Wakenya, tuache ukabila, tuache mirengo, tuache mambo ya dini, tukue kitu kimoja, tudai haki yetu kama Wakenya. Usione ya kwamba ule ni Mkikuyu, ule ni Mkamba, ule ni Mjaluo, ule ni Mgiriama, ule ni sijui Mteso. Tushikana wote pamoja ili tutoke katika minyororo ya hao wanasiasa ambao wanatuwalaghai. Wabunge wetu wanakaa kukula pesa zetu, wabunge wetu wanakaa kutunyonya. Rais William Ruto hata kama ni mbaya, wale wabaya zaidi ni wabunge, kwa sababu katiba imewapea wabunge mamlaka na jukumu kamili ya kufanya Kenya letu ikuwe taifa bora, taifa yenye imenawiri, taifa ambao wafanyabiashara wanapata njia mwafaka na wanapata free. Lakini leo hii Tanzania, Rwanda, Uganda ndio wana wawekezaji wanakimbilia. Tunajiuliza kama sisi ndio superpower. Tunajiuliza kama sisi ndio superpower, kwa nini sisi hawa wafanyabiashara wanatoroka? Inamaanisha kuna mtu amekaa mahali anakula Kenya. Lazima tuambie wabunge, fanyeni kazi yenu jinsi mlichaguliwa nyinyi wabunge, mfuate katiba jinsi katiba inawapea mandate, jukumu ya kukomboa Kenya.
Jukumu ya kutengeneza sheria maalum ambayo inalinda mfanyabiashara, inalinda Mkenya, inafanya taifa letu ikuwe na mambo ya biashara na kila Mkenya apate afya. Ukienda kwa mambo ya afya, sasa kama jana tumepoteza ndugu ya Eric Omondi, Fred Omondi, kwa sababu gani? Ukosefu ya dawa ya Mama Lucy, ukosefu ya madaktari, ukosefu ya vifaa.
Na pia barabara mbovu.
Kwa sababu gani? Barabara mbovu, ya kwamba ukipata ajali hakuna jinsi gari itakukimbiza haraka ili ukufika hospitalini. Bado ukifika hospitali ya umma hakuna dawa, hakuna daktari.
Madereva wana akili pia.
So unaona vitu kama hizi ndio tunaambia serikali, wabunge. Lazima wabunge hawa watuambie kwamba ni kazi gani wanafanya ndani ya parliament. Wameenda kuongwa ama wameenda kutengeneza pesa? Mtu asikudanganya kwamba watapitia kwa sababu CDF. My friend, wabunge wanatajirika na CDF. Mimi ningeomba William Ruto, CDF inafaa kubaniwa. Hiyo pesa yote inafaa kurudishwa kwa mambo ya docket ya elimu, ili watoto wetu wote, wewe mtoto akishapata marks yake akaenda secondary, aenda asome, pesa yote ikuwe allocated kwa mambo ya education, ili mtoto aye kazi yake aenda asome. Kwa sababu gani? Kama tumegawanya hii pesa yote karibu 300 something constituency, hii pesa ukichukua pamoja uweke pamoja, uweke kwa wizara wa elimu, niwaambie kila mtoto wewe ende usome, watoto watasoma free, kwa sababu unapata hizi fedha inaibwa kwa constituency. Kwa sababu gani? Mbunge ameweka rafiki yake, huyu rafiki yake ndio wanapata jinsi wanapora pale, wanaandika kwa mtoto amepewa 10,000, mtoto amepewa 2000, na hii 2000 mzazi anakesa usiku hadi kesho ndiye anaenda kupata 2000. Tuache kuwalaghai wa Kenya wabunge, tuache kuwalaghai wa Kenya. Tumewaona na tumewajua. Lazima tukataa mambo ya ubinafsi. Financial bill Jumanne wa Kenya, hii ni taarifa ambayo natoa Tuesday next week, tukutane ndani ya pale, nje ya parliament. Tuko tayari kuleta revolution, umoja. Tunakuja parliament. Rais, tengeneza wale vijana wako wakuja watuue siku hiyo. Tunakuja mambo ya financial bill. Wakijadili tunawangoja hapo, wakipitisha tunawangoja, wakipita nachukua mbunge wangu na deal naye hapo kwa mlango ya bunge, nimalizana na yeye. Mambo hii kuja ku blackmail kwa Wakenya mahali popote ulipo, kama uko Nairobi, Kiambu, Machakos, tafadhali karibu na maeneo ya Nairobi Capital City, tuungane on Tuesday, tukutane nyuma ya lango ya parliament, tuambie wabunge wetu jaribu kupitisha. Ukipitisha utatupata. Tuone kama Ruto ndiye atawarudisha ama sisi wapiga kura. Lazima tulete umoja. Mambo ya mirengo ya chama, mirengo ya dini tuwachane nayo, tukue kitu kimoja kama taifa. Jambo langu ya mwisho, Suna East constituency kwa ward opposite sub location, kuna wale cartel ambao wanatusumbua muda mrefu. Cartel huyu ni Kennedy Oindi. Cartel huyu ni Junet Mohamed. Hatuna sitima, hatuna barabara, hajaijenga shule yoyote wala kufanya repair, wala kufanya repair. Ikifika wakati ya kandarasi anapeana kwa marafiki zake, ambao marafiki yake na Kinodipo, hao ni marafiki yake ambao wamejuana naye. Hao ni Waafrika ambao madoloko tu anakula kwa Junet. Tunataka kuambia Mheshimiwa Junet, tulikusaidia ukakuwa mbunge, sasa ukakuwa jeuri. Ulipopewa nafasi ya kuajiri vijana wa Suna East, ukachukua nafasi hiyo ya polisi ukapeleka kwenu Garissa. So imewadia wakati Mheshimiwa Junet, nasi pia kama wapiga kura kutoka Suna East kwa ward, kwa sababu pia kwa ward wetu pia umeleta cartel wenye si wenyeji, wanatusumbua, wao ndio wanaopangwa kuwa MCA. Baada ya kukuwa MCA hawatufanyii maendeleo, barabara zipo, sitima mmeungana na MCA kutusumbua. Tunakuambia Mheshimiwa Junet ya kwamba sisi kama wapiga kura wa Suna East constituency kwa ward tunakuambia kwamba tuko na Bruno ambaye tutamchagua kama kiongozi wetu. Bruno ndio tutamleta kama mbunge 2027. Wewe kama unajua na Raila Amolo Odinga, enda kwa babu, simame kwake, uoshie vyombo kwa nyumba yake. Mambo ya kuja kutupanga imewadia wakati tuambie Junet Mohamed ya kwamba tumekusaidia ya kutosha, umekula Suna East ya kutosha, umekula marafiki zako, lakini wakati wa faida unachukua faida yetu kama Suna East unapeleka kule Garissa. Juzi nilikuona kwamba wewe unasema we ni Mjaluo. Hati wewe pia unatoka katika kwenye ukoo wa Seme. Mimi pia natoka kwenye ukoo wa Seme. Mama yako ni nani na unatoka kwa mlango gani? Wewe kama Junet. Wewe ni cartel, wewe ni Oria, tunajua wewe ni Oria. Wacha kukuja kujibandika kwetu ya kwamba wewe pia ni Mjaluo. Wewe si mseme unajibandika. Wewe tulikuchagua kwa sababu ni Mkenya na unafaa kuchaguliwa. Wacha kujibandika wewe ni Mjaluo. Maendeleo, wewe si mtu wa maendeleo. Wewe ni mtu ya kupora watu. Na hii kiburi ndio umeingia naye hadi kwa ODM.
Wakati ya mambo Uhuru Kenyatta alikupea pesa ya kuajiri agents ukakula. Baada ya kukula ukamea kiburi. So tunakuambia kwamba enough is enough. Mambo ya Junet Mohamed, mambo ya MCA. Huyu ni ndugu yangu ambaye tunatafuta na kiti ya MCA 2027 kwa ward.
Hata mimi niko hapo.
Huyu ni rafiki yangu, ndugu yangu mkubwa, mimi ndio mdogo wake. Kwa ward tuko tayari kuchukua na kuleta maendeleo. Mambo ya kutupangwa na watu wa ODM hiyo tumekataa. Huyu ndugu yangu anajulikana kama George Oyaro. So tafadhali wapiga kura wale wa ODM ambao wanajua kupanga watu wao, pangeni watu wenu. Sisi tuko tayari, tumejipanga na wananchi, na huyu ndugu yangu George Oyaro ndio MCA mtarajiwa 2027. Na hii nataka kuambia Jakogelo, anza kujipanga ndugu yangu. Wewe enda usimame huko kwenu Ulanda, Uriri constituency, enda usimame huko kwenu. Mambo ya kukuja kutupanga kwetu, wachana na mambo ya kwetu kwa ward. Wewe kama ni daktari, kuwa daktari. Tulikuleta ukakuja kutibu watu, si kukuja kutupangia wewe. Wewe umekuja kutibu watu, tibu watu polepole. Sisi kama wakazi wa kwa ward, wakazi wa Seme, huyu ndugu yangu ndiye atakuwa MCA, aidha mnapenda ama mpende, aidha kwa ODM ama independent. Hatutambui vile tutakuja kupiga magoti. Wenye kuajiri watu ni wapiga kura. Mambo ya kutupanga na Junet na cartel zao tumekataa. 2027 ni team ya vijana. Ni team gani?
Na vijana
Ya vijana. Mambo ya kutupanga na wazee, enough is enough.
imekwisha, wazee waende huko.
Asanteni sana.
Niko na swali kabla uende.
Thank you very much.
Kuna MP aliulizwa katikati ya Ruto na mwananchi, nani ni boss wako? Kisha MP mwenyewe akasema kwamba yeye boss wake mwenye amemwandika kazi ni Ruto, kwa hivyo lazima aserve interest ya nani?
Mwananchi.
Ya president, of which ni Ruto. Je, kama mjukuu mtetezi wa wanyonge, the incoming president of the youth, uko na maoni gani kuhusu hiyo kwamba between the president and the common mwananchi, nani ni boss wa MP?
Nafikiri huu mbunge ni mjinga, wacha nitumie akili kama, wacha nitumie lugha kama hiyo samani.
Mwananchi.
Huu mbunge ni mjinga tena ni mkiritimba.
Mkiritimba. Shienzi.
Kwa sababu